KALETE nazi kavu iliyoanguka bila ya kutua chini. Mtu husifiwi uchawi, watu wasifiwa ilmu, watu wasifiwa takwa, wakatajwa kwa wema, kwa uzuri. Hivyo ndivyo tunavyosifiwa. Ukiondoka hapa duniani una sifa njema. Kama wewe ni mchawi, achana na mambo ya uchawi. Wewe ni mtu wa kwenda kurogaroga kwa waganga, achana na mambo hayo. Na kuna watu akitaka pesa, akitaka kufanya biashara, lazima akaroge, mganga amfanyie vitu. Unajua watu wanaona husda sana. Sasa ukifanya tu hivi hivi tu bwana, itakuwaje? Anakwenda kwa mganga amrogee. Hakuna sababu ya kuroga. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha mambo makubwa kabisa zaidi ya huo uchawi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kuhusiana na Suratul Baqara, anasema Suratul Baqara akhdhuha barakatun wa tarkuha hasratun wala yastati'uha al-batala. Suratul Baqara ni sura kubwa sana, ni sura kubwa kweli kweli. Sura hii kushikamana nayo ni baraka. Ukitaka kubarikiwa katika umri wako, ukitaka kubarikiwa katika mali yako, ukitaka kubarikiwa kwa watoto wako, ukitaka kubarikiwa kwenye akili yako na kila kitu chako, shikamana na Suratul Baqara. Akhdhuha baraka wa tarkuha hasratun, na kuiacha sura hii ikawa wewe huipatilizi, basi hayo ni masikitiko na ni majuto kwako. Wala yastati'uha albatala, wachawi hawaiwezi. Mtu aliyeshikamana na sura hii, mchawi hata awe gwiji wa kiasi gani, hawezi kusimama mbele yako. Mchawi hawezi kufaulu mbele ya mtu aliyeshikamana na Suratul Baqara. Mashayatini na wachawi hawaingii katika nyumba ambayo husomwa ndani yake Suratul Baqara. Sasa ukishakuwa na Suratul Baqara, mganga wa nini? Sasa atakutapeli tu. Kalete kama wale watu sehemu za minazi, kwamba kalete nazi kavu iliyoanguka bila ya kutua chini. Yaani ikianguka tapi imenyakwa, alafu hiyo ndio ilete. Hiyo mimi siwezi kuipata. Basi wewe nipe 30,000 nitakutafutia. Na yeye watoa wampa. Sisi kaniletee. Yani wanadanganya watu sana ili wapate kula mali za watu kwa dhuluma. Lakini ukiwa na Bakara wewe hutahangaika na jambo hilo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha al-adhiya na adhkari maalum, nyiradi maalum za asubuhi na jioni, nyiradi za wakati wa kulala, wakati wa kuamka, kuingia chooni, kutoka, kutembea barabarani, kuingia sokoni, kuingia msikitini, kutoka msikitini, na kula wakati wa, kwa sababu ukila wewe hata kama una mailizi 80, kama hukuleta adhkari za kula, basi wala na shetani pale. Ukipiga tonge na apiga tonge. Shetani wako anakuwa kitambi, ananenepa. Akitembea na wewe anakuwa na raha kwa sababu ananenepa. Wewe huna adhkari. Shetani linakula tu ili apate kukupoteza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe huna adhkar. Sasa yote haya uliofundishwa katika Uislamu wayaacha. Wayaacha kwa sababu hutaki kuyajua. Na yasomeshwa mpaka watoto wadogo wanajua. Ukimwambia dua ya kulala hapa atakusomea. Mzee mtu mzima ukimwambia haya soma dua ya kulala, haijui. Kijana aonekana yuko smart kabisa, soma dua ya wakati wa kulala, hajui. Sasa walalaje wewe? Hebu niambie utalala vipi na ulimwengu huu uliojaa mabalaa? Lakini kwa nini hajui? Kwa sababu hakusoma, hakusomeshwa. Kwa hiyo aona hirizi atakayoweka chini ya kitanda ndiyo itakayomsaidia, hirizi atakayoweka katika duka lake ndiyo itamsaidia. Maana nyumba imetundikwa madude yaning'inia tu hivi, mingine imefukiwa chini ya ardhi, mingine yako juu huko kwenye dari, mingine yaning'inia huko. Hii nini? Unajua bwana, mji huu watu wachawi sana. Sasa si kuna adhkari na kuna dua zimefunzwa? Huko kuna mtihani wa riziki, kwa hiyo uende kwa mtaalamu. Kwa hiyo leo imefika mpaka mambo hayo ya anasa ya kipuzi, mambo ya mipira na nini, watu wanakwenda kuroga. Tena wanatumia pesa nyingi sana. Kwenye siasa watu wataroga, kwenye kazi watu wataroga. Kila kitu ni uchawi na kuroga tu. Ni mambo ya haramu ya kumtoa mtu katika Uislamu.